Naitwa Tito Lazaro, ni msemaji wa shirikisho la vyama vya waendesha pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Mengi ameongea viongozi wenzangu, lakini nitagusia maeneo machache tu mawili, hasa eneo la uhuru kwa sisi madereva pikipiki, pamoja uchumi, ila pamoja pia na hali ya usalama katika nchi yetu. Katika swala la uhuru tumeongelea mengi, swala la bodaboda kuwa huru. Hapo awali ilikuwa kila siku lazima tusikie ajali zaidi ya 10 mpaka 20 katika mkoa wa Dar es Salaam, chanzo kikiwa kukimbizana kati ya madereva wa pikipiki pamoja jeshi la polisi na maeneo na watu wengine. Lakini serikali yetu hapa ililiona hilo na kuzuia swala la pikipiki kukimbizwa au kukimbizana na askari, lakini leo hii madereva wa pikipiki wako huru maeneo yote. Kuna hawa watu wa machinga, ndugu zetu machinga na mantilie. Sasa hivi machinga na mantilie wanafanya kazi zao kwa uhuru kabisa maeneo mbalimbali ya Kariakoo, Posta, hata karibia na Ikulu kabisa pale Ikulu ya Magogoni. Pale kuna machinga na mantilie wanafanya kazi zao kwa uhuru kabisa pasipo kubugudhiwa, ambapo hapo awali ilikuwa ni hatari sana. Migambo walikuwa wakimbizana na machinga na mantilie, watu wengi walipoteza mali zao, wengine hata kufa kwa pressure, yani kupoteza maisha yao. Sasa ile kitu kidogo ilifanya wajane, wagane na yatima kuwa wengi zaidi. Hali ilikuwa kiukweli ni mbaya, lakini sasa hivi hali ni shwari kabisa katika upande huo. Katika swala la uchumi ambao linaangalia sana barabara pamoja na usafiri wa anga pia na umeme kwa ujumla wake. Sasa hivi tuna mradi mkubwa sana wa umeme wa mto wa Rufiji ambao ule mradi utazalisha megawati 2000 pindi ukiwa tayari, mradi ambao umegharimu fedha za kigeni karibia dola za Kimarekani bilioni 2 na pointi, na ambao ni sawa na trilioni 6.5 za Kitanzania. Hela hiyo ni hela ya ndani, sio hela ambayo tumechukua kwa mabeberu, ni hela ya ndani. Kwa hiyo ule mradi pindi ukikamilika, kiukweli hali ya umeme itakuwa ni historia, yani umeme ukatika itakuwa ni historia. Sasa hivi tu kwanza umeme unakaa mpaka miezi 6 7 hatujaona umeme kukatika. Ile kitu kidogo inakuza uchumi. Mama yetu, ndugu yetu kinyozi, yani ya cutting, anafanya kazi yake kwa uhuru kabisa. Dada yangu pale anayefanya ile sijui relax sijui nini kwa saluni ya kike, yani hair dressing, sasa hivi anafanya biashara yake kwa uhakika kabisa. Kuna hili swala la vitambulisho vya wajasiriamali, yani vya wamachinga. Tunawasikia upande mwingine kule wanasema hivi sijui vinafanya watu kama vile utapeli fulani. Ule sio utapeli. Kipindi kile machinga alikuwa anakimbizwa, anakamatwa na anaambiwa atoe zaidi ya shilingi 100,000, 200,000, 3,000 kwa siku na mali yake inapotea. Leo hii kipeta mwisho analipia shilingi 20,000 kwa mwaka, ambao ni sawa na shilingi 55 kwa siku, na anafanya kazi kwa uhuru. Kwa hiyo bado katika hilo jambo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Hali ya barabara sasa hivi mtu anatoka hapa Dar es Salaam anaelekea kila mkoa nje ya Dar es Salaam na anafika kwa wakati na anafanya jambo lake vile vile kwa wakati. Lakini bado watu wengine leo waliona, sisi tumeliona. Hivyo basi ni waombe madereva wa bodaboda nchi nzima tarehe 28 mwezi wa 10, kila mmoja afike mapema sana katika kituo cha kupigia kura na achague diwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli.